Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahiduna walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna, wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, kutofautiana kwa wanavyuoni ni rahma kwetu sisi, na ndiyo Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ma wadidtu anna ashaba rasulillahi lam yakhtalifu inna ikhtilafahum rahma. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisema, ma wadidtu, sikutamani kusikia kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakutofautiana. Yani yamaanisha kwamba amefurahi kusikia masahaba wa Mtume wametofautiana. Kwa sababu gani? Inna ikhtilafahum rahma. Umar ibn Abdul Aziz asema hakika kule kutofautiana kwao tumepata rehma kwetu sisi, kumepatikana wepesi kwetu sisi, kumepatikana taisir kwetu sisi. Na ndiyo Al-Imamu Al-Jalil Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ambaye alozaliwa mwaka wa 150 na akafa mwaka wa 204 min al-Hijra, asema wala yakunu li ahad an yajtahid hatta yakuna alim bima madha min as-sunan wa aqawili salaf wa ijma'i an-nasi wa ikhtilafihim wa lisan al-arab. Al-Imam Shafi'i atuambia wala yakunu li ahad an yajtahid, na wala haitakikani mtu yoyote awe ni mwenye kujitahidi isipokuwa kuna masharti yake. Hatta yakuna alim, mpaka awe ni mjuzi, bima madha mina sunan, kwa yale yaliyopita katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule anayetaka kujitahidi ni lazima awe anajua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqawili salaf, na maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'i nnasi wa ikhtilafihim, na awe mwenye kujua ijma' na kutofautiana kwao, wa lisani al-arab, na lugha ya Kiarabu. Leo katika kipindi chetu tuko bado katika masala ya udhu, ambayo tuko katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia kwenye Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Bado tuko katika aya ya udhu na tuko katika masala ya udhu, na tukiangalia namna ya wanavyuoni wametofautiana kama tulivyoona katika halka zilizopita zote katika mlango wa udhu, tumekuta wanavyuoni wametofautiana katika masala mengi toka tulipoanza. Leo tuko katika kuelezea mwisho wa aya kama hii ya udhu, wa arjulakum ila alka'bayn. Wanavyuoni katika kuosha miguu wameafikiana wote kwamba miguu ni kimoja katika kiungo cha faradhi katika udhu. Wote wameafikiana kwamba miguu ni kiungo ambacho kwamba ni faradhi katika udhu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye aya ya udhu ametutajia viungo vinne: uso, mikono na upanguse kichwa na miguu, vitu vinne. Kwa hivyo wanavyuoni wote wameafikiana kwamba miguu ni moja katika viungo ambavyo kwamba ni faradhi katika kuosha ile miguu. Lakini mahali walipotofautiana Ni je, miguu wafaa upanguse wakati wa kutawadha ama wafaa uioshe? Hapo ndipo walipotofautiana, na sababu ya kutofautiana kwao ni aya hii ambayo kwamba tulioitaja, ayatul udhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii ni tumeona mwisho asema wa arjulakum ila alka'bayn. Aya kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifungua kwenye mswahafu utakuta imeandikwa wa arjulakum ila alka'bayn, lakini kuna qiraa chengine ambacho ni qiraa mashhur, ambapo vyote hivyo qiraa viwili ni mashhur, qiraatani mashhuratani, viraa viwili hivi ambapo kwamba utakaposoma vyote ni mashhur. Qiraa cha kwanza ni kipi? Wa arjulakum ila alka'baini, lamu iko na fataha. Unaposoma wa arjulakum ila alka'baini, ndio kwenye misahafu mingi ukifungua utakuta wa arjulakum, lamu iko na fataha. Lakini kuna na qiraa chengine nao ni qiraa mashhur kama qiraa hiki cha kwanza, nayo ni qiraa gani? Wa arjulikum ila alka'baini, lam iko na kasre. Kwa hivyo aya kama hini waweza ukasoma wa arjulakum ila alka'baini ni qiraa mashhur, na wa arjulikum ila alka'baini nao pia ni qiraa ambacho kwamba ni mashuhuri. Hakuna mwanachuoni yoyote alosema kwamba sio qiraa mashhur. Kwa hivyo sababu ya kutofautiana kwao iko wapi? Sababu ya kutofautiana kwao ni hapa, kwa kuwa kiraa hichi husomwa wa arjulakum ila alka'baini ama husomwa wa arjulikum ila alka'baini. Wale ambao kwamba wanaosoma wa arjulikum ila alka'baini, wao wasema kwamba hapa hii miguu maatufu ala ruus, kwa hivyo miguu nao ni lazima upanguse. Mwenyezi Mungu atuambia wamsahu biruusikum wa arjulikum. Biruusikum, sini iko na kasre, imekuwa na kasre ama hafdhi kwa sababu majruru bilba. Wamsahu biruusikum wa arjulikum, lamu iko na kasre. Utakaposoma lamu na kasre wa arjulikum, kwa hivyo ina maana miguu nayo pia upanguse. Hawa wanaosoma wa arjulakum, wao wasema utakaposoma wa arjulakum, kwa hivyo ina maana mguu ni lazima uoshe. Maatufu ala alujuhu wal aidi. Aya yenyewe yasemaje? Ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu ujuhakum, osheni nyuso zenu. Ujuhakum, he iko na fataha, yani maf'ulu bihi mansub bil fatha. Wa aidiakum, ye nayo iko na fataha ambayo ni maf'ulu bihi mansubu ya pili hini. Kisha wamsahu biruusikum wa arjulakum, lamu iko na fataha, kwa hivyo hii ni maf'ulu bihi mansubu ya tatu. Kwa hivyo hizi tatu, viungo vitatu ni vya kuoshwa. Kwa wale wanaosoma vipi? Wanaosoma wa arjulakum, wao wasema wanaosoma wa arjulakum, kwa hivyo itakuwa arjul itakuwa maatufu ala alujuhi wa ala alaidi. Hii ndiyo sababu ya kutofautiana kwa wanavyuoni, kwa sababu yule anayesoma wa arjulikum yeye ametukua maatufu ala ruusi, na wale wanaosoma wa arjulakum wao wametukua maatufu ala alujuhu wal aidi. Kwa hivyo ikiwa ni maatufu ala alujuhu wal aidi, itakuwa miguu ni lazima uioshe, na yule alotukua maatufu ala ruusi anayesoma wa arjulikum, yeye asema kwamba miguu ni lazima ipanguswe. Kwa hivyo hii ndiyo tofauti ya wanavyuoni ambao kwamba wametofautiana. Kwa hivyo kutofautiana kwao kumepatikanwa rai tatu. Rai ya kwanza, wao wasema mguu faradhi ni upanguse wakati wa kutawadha, sio juu ya viatu ama juu ya soksi, la, kwenye mguu unapokuwa unatawadha basi lazima upanguse, hiyo ndio faradhi.
Hao ndio wa kwanza wanaosema kwamba mguu ni lazima upanguswe. Wa pili wao wasema kwamba la, mguu faradhi ni uoshe na maji. Na watatu wao wasema kwamba almu'min mukhayyar, mu'min atachagua, yuko na choice, akitaka atapangusa kwenye mguu na akitaka atauosha ule mguu. Sasa twende kwa wanavyuoni wetu tusikize hizi rai zao. Tunataka kujua nani alosema kwamba mguu faradhi ni kupangusa, tunataka kujua nani alosema mguu faradhi ni kuosha, na wale walosema kwamba uko na choice, ukitaka utapangusa ama utauosha ule mguu. Rai ya kwanza ni rai walosema kwamba faradhi ni kupangusa mguu. Nani hawa walosema kwamba faradhi ni upanguse mguu? Wa kwanza Al-Imamu Ali karrama Allahu wajhahu, ana madinatul ilm wa Aliyu babuha. Ali ibn Abi Talib yeye ndio asema kwamba mguu ni upanguswe katika wakati wa kutawadha, na ndiyo rai kama hini wameitukua chuo cha Imamia ambayo ni chuo cha Shia, wameitukua rai kama hini kutoka kwa Imamu Ali. Wa pili ni Ibnu Abbas, alafu Ikrima naye ni katika hawa walosema kwamba ni upanguswe mguu, na Al-Imamu Sha'bi na Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi Dhahiri naye pia asema kwamba faradhi mguu ni upanguswe wakati wa udhu, ambayo hii ni taisir kwa yule ambaye kwamba hawezi kufikia miguuni kuiosha, atapangusa juu yake kama anavyopangusa kichwa. Kwa hivyo rai yao hawa wasema kwamba faradhi ni upanguse mguu badala ya kuosha. Tuwaulize dalili zenu ni nini? Dalili yao wasema kwamba riwaya ya Ibn Abbas kwamba wasema ma ajidu fi kitabillahi illa ghaslataini wa mashataini. Wasema dalili yetu Ibn Abbas katika riwaya yasema Ibn Abbas kwamba ma ajidu fi kitabillah, sioni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya udhu, isipokuwa naona kwamba viungo viwili ni vioshwe na viungo viwili vipanguswe, yani uso na mkono uoshwe na maji na kichwa na miguu yapanguswe. Haya ni maneno ya Ibn Abbas. Na al-Imamu Sha'bi pia yasema al-udhu maksulatani wa mamsuhatani, kwamba udhu ni viungo viwili vioshwe na maji na viungo viwili vipanguswe. Na dalili yao nyingine ni Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, mmoja katika makamanda walokuwa katika wakati ya Umawiya. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi alikuwa yawaeleza watu kuhusu udhu, kisha akasoma aya kama hini, na alipofikia kwenye miguu, alipokuwa yawaeleza, alipofikia kwenye miguu akasema, na mguu wako, miguu wakati wa kutawadha ni lazima uioshe juu na uioshe chini, na kwa sababu chini ndio kwenye kubeba uchafu sana, kwa hivyo ni lazima uoshe miguu. Maneno haya aliyoyasema Anas bin Malik akayasikia. Anas bin Malik ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni katika wale waliochelewa kufa, wale wa mwisho wa mwisho katika masahaba wa Mtume. Aliposikia maneno haya ya Hajjaj bin Yusuf, Anas bin Malik akasema sadaqa Allahu wa kadhaba Hajjaj, kwamba Mwenyezi Mungu amesema kweli, wa kadhaba al-Hajjaj, na Hajjaji amedanganya. Kisha Anas bin Malik akasoma aya kama hini akasema, wa arjulikum ila alka'baini, lam iko na hafdhi ama na kasri, wa arjulikum kumaanisha kwamba mguu ni upanguse wala sio kuosha. Na dalili yao ya mwisho kama anavyosema Ibn Hazmi Al-Dhahiri kwamba sisi sababu yetu kusema kwamba mguu ni upanguse, tuko na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe rawahu Abu Daud, ambao hadithi yenyewe ni hadithi hasan an Rifai ibn Rafi', mmoja katika masahaba wa Rifai ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aelezea kwenye hadithi kama hii kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea namna ya kutawadha mpaka alipofika kwenye miguu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayamsahu ra'sahu wa rijlaihi ila alka'bayn. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuosha miguu asema wayamsahu ra'sahu, na atapangusa kichwa chake, wa rijlaihi ila alka'baini, na miguu. Kwa hivyo kichwa kitapanguswa na miguu pia ipanguswe. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi yenyewe ni hadithun hasan. Hawa wanaosema kwamba miguu lazima upanguse, hizo ndio dalili zao. Rai ya pili ni rai ya wanaosema kwamba la, miguu wakati wa kutawadha ni lazima uoshe na maji, sio kupangusa. Kupangusa ni kutukua maji kidogo upitishe juu ya mguu, lakini hawa wasema la, mguu ni lazima uoshe. Wanaosema hivi ni jamhurul fuqaha, yani idadi kubwa ya wanavyuoni wao ndo wanasema kwamba mguu ndiyo lazima uoshwe, sio kupangusa. Tuwaulize na wao, dalili zenu ni nini mpaka mkasema kwamba mguu uoshwe? Wasema ukiangalia katika hadithi zote za sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaohadithia maswahaba, utakuta wasema kwamba waghasala rijlaihi ila alka'baini. Zote hadithi sifa anayosifu Uthman bin Affan, anayosifu Ali bin Abi Talib, wanaosifu wote maswahaba namna gani Mtume alikuwa akitawadha, wote utasikia kwenye Sahihi al-Bukhari ama Sahihi Muslim, utakuta thumma ghasala rijlaihi ila alka'baini, kisha akaosha miguu yake mpaka kwenye macho ya maguu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapangusi miguu, bali alikuwa akiosha miguu yake wakati wa kutawadha. Dalili nyingine wasema ni ile hadithi rawahu Muslim an Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile kisa yule bwana ambaye kwamba alipokuwa yatawadha akawa amewacha sehemu ya kucha, yani mfano wa kucha hakukuingia maji kwenye mguu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji fa ahsin udhuaka, rudi ukatawadhe vizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia rudi ukatawadhe vizuri, ina maana kwamba mguu ni lazima uoshwe wote kisawasawa. Dalili ya tatu wasema kwamba ni hadithi pia kwenye Sahihi Muslim an Aisha wa an Abi Huraira, hadithi kama hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wailu lilaqabi minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wailu lilaqabi minan nar, ole wao wale ambao kwamba hawaoshi miguu yao, maji hayafiki kwenye visigino vao maji wakati wa kutawadha. Kwa hivyo wasema ikiwa na wameandaliwa moto, yani wataingia motoni. Kwa hivyo hawa wasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ole wao wale ambao kwamba hawaoshi miguu yao vizuri wakati wa kutawadha na watalipwa moto watu kama hao. Ikiwa Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu watu hao kwa sababu miguu yao hawaishi vizuri, kwa hivyo ina maana hii ni faradhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu isipokuwa kwa kuacha kitu ambacho kwamba ni faradhi. Hizi ni dalili zao wale ambao kwamba wanaosema kwamba udhu ni lazima katika miguu uioshe. Rai ya tatu ni rai ambayo kwamba iliyosemwa na al-Imamu Tabari na Daud bin Ali, muasisi wa chuo cha Al-Dhahiri, na Ibn Jarir pia mmoja katika wanavyuoni wakubwa hawa. Hawa wasema kwamba almu'min mukhayyar baina almashi walghasli, Muislamu yuko na choice wakati wa kutawadha, atachagua yeye anavyotaka. Kwa hivyo hapa hawa wamewacha wazi kwamba uchegue utakavyotaka. Ukitaka kupangusa ahlan wa sahlan, ukitaka kuosha mguu wako pia ni sawa. Kwa hivyo vyote ni sawa, ukipangusa ni sawa na ukiuosha ni sawa. Kwa hivyo uko na choice wewe mwenyewe. Nani wanaosema hawa? Wanaosema hilo ni kina Ibn Jarir na At-Tabari na Daud bin Ali, wao wasema hivyo. Sababu yao nini? Sababu yao wasema Kwamba aya ya Mwenyezi Mungu hii ambayo kwamba wa arjulakum ila alka'baini ni kisomo sawa, na wa arjulikum ila alka'baini pia ni kisomo cha sawa. Kwa hivyo ukisoma wa arjulakum ni sawa, ambayo kwamba yamaanisha uoshe miguu yako, na ukisoma wa arjulikum ni sawa pia, ambayo yamaanisha kwamba upanguse miguu yako. Kwa hivyo masala kama haya, je, kupangusa ama kutawadha, kupi ambapo kwamba kunafaa? Kuosha miguu ama kupangusa miguu wakati wa kutawadha? Rai ziliyoko ni rai tatu. Rai ya kwanza yasema faradhi ni upanguse miguu. Rai ya pili wasema faradhi ni uoshe miguu, na rai ya tatu nakwambia wewe mwenyewe ndio mwenye kuchagua ile rai ambayo kwamba unaotaka. Ukisoma wa arjulakum ama wa arjulikum, wewe mwenyewe utachagua. Kwa hivyo rai ziliyoko ni tatu, na wanavyuoni wamefanya kazi yao wakatutolea hizi rai. Sasa ilobaki ni wewe ambaye kwamba unainisikiza. Je, na wewe umechukua rai gani katika hizo? Kwa sababu wewe uko na haki, kila mmoja yuko na masulia, na wewe lazima utukue masulia. Wanavyuoni wamechukua masulia kufanya ijtihadi na kututolea rai, na wewe uko na masulia ya kuchagua moja katika rai katika hizo tatu, na kuchagua ni moyo wako uwe umeridhika na rai, sio mimi nikwambie rai hii ni sawa, hii si sawa. La, ni moyo wako uwe uko radhi, na hakuna radhi ambao, na hakuna rai ambayo kwamba haiko sawa. Rai zote maadamu imesemwa na mwanachuoni, rai hiyo ni sahihi, wala haina wasiwasi wowote. Kwa hivyo ukifuata rai ya kupangusa ambayo ni taisir, ni wepesi kwa wale ambao kwamba hawawezi, wale wenye hawana wana uzito wa kuinama, basi waweza ukapangusa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wama ja'ala alaykum fi din min haraj, Mwenyezi Mungu hatutakii uzito katika dini. Waweza ukatukua hiyo rai ya kwanza ambayo ni rai ya taisir, ambayo ni rahma, al-ikhtilafu rahma, hii ndio rahma iliyoko. Kwa hivyo rai ya kwanza waweza ukatukua kupangusa, ukiona hukukinai na rai zao na dalili zao. Rai ya pili, uoshe miguu, utaosha miguu, hakuna wasiwasi wowote, na wala huna haki wewe uliotukua rai ya pili ya kuosha mguu kumkashifu aliotukua rai ya kupangusa, na wala aliotukua rai ya kupangusa hana haki ya kumkashifu ama kumkosoa yule aliotukua rai ambao kwamba ni ya kuosha miguu, sababu nyote mmewafuata wanavyoni. Alosema kupangusa ama alichagua kupangusa amemfuata mwanachuoni, na alochagua kuosha amemfuata mwanachuoni, na nyote mko sawa. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.